Vita vinavyoaminika kuchochewa kisiasa katika kaunti ya Mandera vyaonekana kuwa kama kidonda ndugu, kwani tangu Ijumaa usiku hali si hali katika eneo la Rhamu. Mashambulizi ambayo vitengo vya usalama, viongozi pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu wametaja kuwa kati ya jamii hasimu za Degodia na Garre.
During the elections which were done and in the county, there is one community which is claiming that the political leadership went to one side, to one community, and the other one did not benefit. That's why we are talking, because these political leaders are known. We are not saying that they are not known. They are known, the political leaders of that place. And that's why when we summoned them, all of them came and recorded their statement. And that's why we are urging them at this juncture, can they please talk to their people and talk about peace, because these people are going to live in that place throughout their lives.
Mandera County is composed of 6 constituencies. The roads in 5 constituencies are completely closed by militias. We demand the government to ensure that all those roads are opened.
Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu ambalo hii leo limetangaza kusitisha huduma zake eneo la Rhamu, watu watatu wameuawa huku wengine 43 wakijeruhiwa na nyumba 25 kuteketezwa moto.
Hatuwezi kuhatarisha maisha ya wafanyikazi wetu, na mpaka tutakapohakikishiwa na viongozi wa hiyo kaunti na wa hizi koo mbili ambazo zinazozana na serikali ya taifa, kazi yetu katika hii sub county ya Mandera North peke yake, sio Mandera yote, tutasimamisha hiyo kazi mpaka tupate hiyo hakikisho.
Licha ya hali kuwa tete eneo hili la Mandera, msemaji wa polisi Zipporah Mboroki amethibitisha kuwa kulikuwepo na mlipuko wa gurunedi hii leo mchana ambapo watu watano walijeruhiwa vibaya.
One of the persons in the vehicle opened the window and threw a grenade to a barber shop, and 5 people were injured as a result. Police officers are in the area trying to pursue and arrest this motor vehicle and the suspects.
Ni vita ambavyo vimeendelea kwa muda sasa licha ya mikutano ya viongozi na hata baadhi yao kuhitajika kuandika ripoti kwenye vituo vya polisi ili kujaribu kutegua kitendawili cha vita hivyo, lakini hadi sasa suluhisho la kudumu halijapatikana. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.